Septemba 2022, bondia kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo alimaarufu Champez aliweza kupoteza pambano la ubingwa kule nchini Uingereza dhidi ya bondia Liam Smith, na pambano hilo lilikuwa la ubingwa. Bana Mwakinyo aliweza kupigwa na akasingizia kwamba lilifichwa begi lake la viatu, kwa ndio ikawa ni sababu yake kupigwa, na Watanzania wengi waliweza kumshushia maneno na kuweka comment kwamba viatu havipigani, yeye alitakiwa kuingia ulingoni na kupambana kuhakikisha anashinda, maana yeye ndio bondia namba moja Tanzania. Na kwa taarifa nyingine ni kwamba aliweza kuvuliwa ubingwa na pia aliweza kusitishwa au kuwekewa vikwazo kwamba hatocheza pambano kule nchini Uingereza mpaka hapo baadaye taarifa rasmi itakapotoka. Sasa bana, bondia huyo sasa amemaliza ni kama takriban miezi 4 kama sio mitano hajaingia ulingoni. Sasa taarifa njema ni kwamba mnamo Aprili 23 mwaka huu, yani 2023, bondia huyu Hassan Mwakinyo ataingia ulingoni. Ataingia ulingoni na pambano hili bana litakuwa kule Dodoma, makao makuu ya nchi, kwenye uwanja wa Uhuru, na atakuwa akizichapa dhidi ya bondia kutoka kule South Africa, na huyu si mwingine anaitwa Kuseva Katembo kutoka kule nchini South Africa. Na hili pambano bana litakuwa pambano lisio la ubingwa. Kwa hiyo ni kwamba anapambana kurudi kuona kwa jinsi gani baada ya muda mrefu kukaa nje bila kupambana, ni uwezo wake utakuwa vipi. Sasa kikubwa ambacho kinachoendelea juu ya pambano hili limeweza kupambwa na watu wengi wengi. Sasa bana, wabunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baadhi yao wameweza kulipamba pambano hili na kusema kwamba watakuwa tayari wao kuingia ulingoni kuhakikisha wanalifungua pambano hilo na wao kuonesha ni kwamba hilo pambano wanalitaka waliangalia, lakini na wao wanataka wazichape kwanza wabunge kwa wabunge kwamba wasikae kizembe na wao wamo. Sasa bana, mmoja ya watu ambao watazichapa kati ya wabunge hao, mmoja ni Joseph Kasheku, huyu kwa alimaarufu anaitwa Msukuma, yani yule Kingi Msukuma. Sasa yeye atavaana au atazipiga na January Makamba, huyu ni waziri wa nishati, kwa atazichapa naye. Lakini mwingine huyu ni Babu Tale alimaarufu Tale Tale, mbunge kutoka kule Morogoro, ataingia ulingoni na Elibariki Kingu, atakuwa akizichapa pamoja. Na kikubwa zaidi ni kwamba hata wanamama wamesema atazichapa. Si mwingine huyu ni mbunge Salome Makamba, atazichapa pamoja na Neema Lugangira. Hizo ndo zitakuwa ni mapambano yatakayotangulia wabunge na yatakuwa ya dakika tatu tatu kwa kila mmoja ili kuonesha uwezo wao. Na pambano hilo rasmi, pambano hilo atakuwa ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu si mwingine ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Yes, na pambano litakavyokuwa. Lakini lengo la pambano hilo ni nini? Lengo la pambano hilo bana ni kuchangia au kukusanya taulo za kike kwa watoto wenye uhitaji kule vijijini. Sasa bana, hiyo ndo Mwakinyo anarudi. Ni kwa jinsi gani ana uhitaji wa kwamba aoneshe Watanzania kwamba bado kiwango chake kipo. Tutaona huo siku ya tarehe 23 Aprili mwaka huu. Lakini pia Mwakinyo aliweza kuzungumzia sakata la Haji Manara. Aliweza kumjibu Haji Manara akisema kwamba yeye hajui ngumi, kwa hiyo aliamua kukaa kimya na ili kulinda heshima. Kwa hiyo alisema haikuwa na uhitaji yeye kumjibu kwa alichokisema, na yeye akasema kwamba alifanya hivyo makusudi ili aweze kulinda heshima yake. Sasa bana, wewe dondosha kwenye comment yako na hii ni Nish TV uweze kutuambia hilo pambano litakavyopambwa na wabunge. Wewe unajua ni mbunge gani atashinda? Pale Kingi Msukuma anazichapa na January Makamba, imagine. Pale Tale Tale anazichapa na mheshimiwa huyu si mwingine ni mheshimiwa Kungi, atakuwa naye akizichapa naye, alafu na mwanamama watazimalizia Salome Makamba akizichapa na Neema Lugangira. Bana, mimi ni Tola Boy, nasubiria kuona kitatokea nini na sisi tutakuletea feedback. Asante na bye bye, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Bonyeza alama ya kengele